Kuwa kiongozi wa kiroho ni kuwa mtumishi wa Mungu, kutafuta katika moyo wa Mungu, Mungu anataka nini. Kwa hiyo natumaini sana ya kwamba mnapotaka kuongoza idara ya vijana, maana hii sio siasa, mtafuta sana Mungu anawaongoza nini kuhusu, Mungu ana mawazo gani kuhusu vijana wa FPCT, na mlete mawazo na ajenda kutoka katika moyo wake yeye. Msipeleke ya kwenu, lakini mpeleke kutoka katika moyo wa Bwana. Na mimi naamini ya kwamba mkichukua kutoka kwa Bwana mkaletea vijana, mambo yatafanikiwa sana. Msipeleke ya kwenu, lakini pelekeni ya Bwana. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ninaamini bado kwamba kuwa kiongozi katika wa kiroho ni kuwa mtumishi wa watu. Watumikieni watu hawa, tumikieni vijana wa FPCT kwa kuwa mfano, kwa kielelezo katika maeneo yote ya maisha yenu. Na Mungu awape neema kubwa, mpate maono kutoka mbinguni ambayo kwayo mnaweza kuinua idara ya vijana. Niseme kweli, vijana au uongozi uliopita umefanya kazi, lakini mambo hayajaridhisha sana. Niwaambie na nyinyi wote mlioko hapa, tulipoanza kupendekeza kubadilisha mwongozo wa vijana, kuanza kuweka umri fulani uishie vijana wa kuchaguliwa, tulikuwa na maana. Kama nimesema katika mafundisho yangu, tulikuwa tuna maana ya kwamba tunawaamini, kwa sababu huko nyuma tulikuwa na mratibu unaweza kuta wa jimbo ni kama mimi miaka 60. Sasa unawezaje kusema huyu ni kijana? Hata kama kweli walifanya vizuri sana wale miaka 50. Ndio maana tukasema tupunguze umri ili kazi irudishwe miongoni mwa vijana wenyewe. Na yote hii kwa sababu tuliamini kwamba mnaweza mkaibeba kazi vizuri. Na bado nasema tena, hatujakata tamaa, bado tunaamini ya kwamba pamoja na hawa na ninyi mlioko mmeteuliwa katika majimbo, mmeteuliwa katika makanisa ya mahali, tafadhali sana ndugu zangu, inueni kazi ya vijana katika kanisa letu. Amen. Hawa peke yao hawataweza. Wapeni ushirikiano. Kama ambavyo amesema, anaweza kuwa anatuma taarifa kwa mratibu wa jimbo, mambo yakaishia hapo, habari unazikalia, huzifikishi kwa wadau. Haya, mratibu wa jimbo anaweza akazipeleka kwa makanisa ya mahali, na ninyi ndio mko hapa wengi, na wewe ukakalia taarifa hizo, huzipeleke kwenye maparishi, huzipeleke kwenye matawi, matokeo yake mambo mengi yanakuwa mabaya. Kwa sababu hiyo nataka kusema kwamba ni vizuri sana ninyi nyote mshirikiane na uongozi wa kitaifa. Hautafanya peke yake isipokuwa ninyi mkiwapa ushirikiano. Wanataka ripoti, mnaleta. Kwenye vikao mnaonekana. Katika miaka hii yote nikiongoza, moja ya mambo ambayo yametusikitisha, watu wako tayari kupokea uongozi, lakini utendaji unakuta hakuna. Kelele hiyo hiyo iko katika idara ya wanawake. Mtu anakubali kuwa mwenyekiti wa wamama kwenye tawi, kwenye parishi, kikaoni haendi, hahudhurii vikao, hatoi mchango wake, yani yuko pale kwa sababu yeye kwake heshima ni kiti. Hapana jamani, haukachaguliwa uwe tu na cheo peke yake, umechaguliwa ili utumike. Kwa hiyo matumaini yetu ya kwamba si tu ngazi ya taifa, hata majimboni huko, jamani, mjipange vizuri. Mko hapa mmeshapitishwa, mmechaguliwa na majimbo, mmeaminika. Kwa nataka kutumia nafasi hii pia kuwaomba ninyi wa maratibu wa majimbo, tafadhali sana fanyeni kazi. Tembeleeni makanisani, tembeleeni maparishi. Mratibu wa jimbo anaweza hata akatembea mpaka kwenye parishi. Na makanisa yetu ni machache sana. Ukiangalia ile ratiba tulikuwa nayo hapa, unakuta jimbo lingine lina makanisa matano tu. Jimbo lingine lina makanisa 6 tu. Jimbo lenye makanisa mengi labda lina Singida ndio na matawi, lina makanisa 20 na ngapi? 25. Na jimbo la Nyanda za Juu Kusini 26, na jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mbeya na Iringa. Hata hivyo sasa tumeigawa juzi. Juzi tulikuwa na mkutano wa mwaka hapa tumegawa. Sasa jimbo la Mbeya la Nyanda za Juu litatoa majimbo mawili. Litatoa jimbo la Songwe na itakuwa na jimbo la Mbeya litabaki. Sasa Nyanda za Juu Kusini limefutwa. Kwa hiyo ina maana kwamba hata eneo la ujimbo litapungua sana. Ina maana mratibu wa jimbo anaweza kutembelea majimbo kwa mwaka mzima, hawezi kushindwa. Haya makanisa ya mahali hawezi kushindwa. Na kukutana na viongozi kwenye makanisa ya mahali, akawatia moyo, akawahimiza, akaona kazi ya vijana inavyoendelea. Ndio uongozi. Kama ninaeleweka nisikie amina. Kwa hiyo tafadhali sana.
Na mstari wa Biblia unasema avaae silaha asijisifu kuliko avuae silaha. Ina maana gani? Ina maana anayevua silaha ametoka uwanja wa vita, anajua ukali wa vita, anajua nguvu ya adui, ametoka kule, yeye ana haki ya kujigamba. Anayevaa silaha asijigambe, maana hajui hata adui ana risasi za ukali kiasi gani. Kwa hiyo ninyi ambao mmevaa silaha leo msijigambe sana, tuone kazi. Tuone kazi. Tuone kazi na tuone kwa kweli kazi. Kwa hiyo tunatumaini sana sana ya kwamba mtawapa ushirikiano hawa viongozi, na pia mtawaombea, na tena mtawapa mashauri. Na ndugu zangu, ukiwa kiongozi si wewe unajua kila kitu, kuna vitu hapa vinajua kuliko hata wewe. Kwa hiyo nafasi hii uliyopata ni neema tu. Yanaweza kutoka mawazo mazuri sana kutoka kwa watu hawa yenye mwelekeo kujenga, yapokee hayo kwa sababu ya mafanikio ya kanisa letu na dini yetu kwa ujumla. Maana Mungu anaweza kumtumia yeyote akaleta wazo zuri la kujenga. Kwa hiyo kuwa kiongozi wa juu si haimaanishi sasa mimi najua yote na wengine wote ni wajinga. Hapana, si wajinga. Na tena kanisani Mungu amewaokoa watu wa namna nyingi. Tunapopewa neema ya kuwaongoza watu ni neema tu. Tuna watu wanatuzidi maarifa mengi, lakini Mungu ametupa neema ya kuongoza. Kama alivyosema ndugu mwingine hapa, amekuheshimisha tu. Kwa sababu hiyo ni vizuri utumike kwa unyenyekevu mwingi katika nafasi ile, ukitafuta msaada wa Mungu na hekima yake, na mkifanya vile natumaini mtafanikiwa sana katika kazi yenu. Haya ni kwa mahusiano yangu machache ambayo nataka kusema kwenu, lakini jambo lingine nataka kusema, njoni na mawazo ya kuinua kazi ya vijana. Kwa kweli tunasikitika, mambo hayajaenda kama tulivyofikiria. Hakuna jambo limenisikitisha karibu miaka miwili ya nyuma kule, kila kambi ya vijana ilipofanyika mnaacha deni kubwa sana. Na sisi tunahangaika kutafuta pesa kutoka makao makuu tusapoti jambo ambalo lisingewezekana, maana vijana mna uwezo mkubwa na pesa zinaweza kupatikana. Hii imekuwa ikinisikitisha sana. Idara ya vijana ni idara ya kanisa. Na kama tulikuwa na hoja hata vijana wengine au na hoja hapa wengine ndani hata ya mpango wenu, msipoweka mpango wa kanisa wa kuleta watu mamilioni ya watu kwa Yesu, mmefeli. Kwa sababu hiyo ndio mpango wa kanisa. Sisi ni kanisa, hatupo tu kutengeneza mradi mradi tuna maendeleo. Moja ya kazi kubwa ya kanisa ni kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu. Na kwa hiyo tunatumaini vijana wawe na mchango mkubwa katika kuleta mamilioni ya vijana wasomi kwa Yesu. Kuwa na kambi za vijana zenye nguvu, kufanya mikakati outreach mbalimbali za kufikia majimbo na maeneo mengine, kupeleka injili. Mambo kama haya yakiletwa, ndio inaona kwamba hii ni idara ya vijana inayafikia malengo ya injili ambayo ndio uti wa mgongo wa kanisa. Kanisa lipo ili tupate kueneza injili. Kwa sababu nilitaka kusema haya machache kama mausia kwa hawa, lakini kwa nyinyi nyote pia mmechaguliwa. Maana karibu wote hapa nadhani hakuna mtu yeyote ambaye ni kiongozi amekuja mshirika wa kanisa hapa. Wote mna nafasi. Kama sio katibu kama sio katibu wa vijana, kama sio mtunza hazina au makamu, wote mna nafasi. Kwa hiyo tuna matumaini mno mno ya kwamba hebu awamu hii inueni kazi ya vijana kuanzia ngazi ya kanisa la mahali, kwenye matawini, kwenye majimbo na hata taifani. Jamani, tunawaamini, tunatazamia kwamba msaidie sana kazi ipate kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata yale mawazo ya kusema mnataka kujenga senta, tunajenga senta nyingine hapa. Kwa nini tuone masenta mengi mengi kwanza, si tuimarishe hata moja? Tuliwaambia wamama wana kiwanja chao hapa mjini, tukawaambia kwa nini mnajenga nyinyi ukumbi mwingine tena? Tumepata mashauri, tumewapa mashauri, tumekwisha chelewa. Wameshaanza kupata viwanja vya kujenga ukumbi. Kumbe tukawaambia nyinyi mungejenga madomitari, sisi tumejenga ukumbi, watu walale kule, walipe hela kwa idara yenu, ukumbi mtumie hapa. Si yote ni sawa tu. Kuliko kutaka kushindana, tunashindania nini? Dini yote ni yetu. Ukumbi huu unapojengwa hapa ni wenu, ni wa vijana, ni wa wamama, ni wa wachungaji, wa huduma zote za kanisa zinaweza kutumika. Kwa sababu nikataka kusema kwamba hata ninyi mnaotaka sisi tujenge ukumbi mwingine, mimi niwape mawazo, njoni mtusaidie kuweka msingi wa dormitory hapa. Tuna maramani tulishachora ili 6 yatajengwa hapa, ambaye ni madomitari ya kubeba hata conference ya watu 2000 wanaweza wakalala hapa kama yatajengwa yote. Amen. Tuna ukumbi mkubwa wa kuingiza watu 2000. Huu sio ukumbi wenyewe, hii ni bwawa tu la chakula. Tuliona tuanze na hili kwanza, tutalitumia kama ukumbi wakati tunaenda vikao, lakini future kuna ukumbi mwingine sio wa aina hii round. Hatuna bahati mbaya, tungeweza kuwaonyesha hata michoro ambao utaweza kubeba watu 2000 na kidogo, na ni ukumbi mkubwa sana. Sasa ule na wenyewe tunahitaji kujenga hapa hapa. Sasa tukijenga kumbi na kumbi ndogo ndogo, sasa vijana mtaingia huko ndani, kwani sisi tutautumia miaka yote? Wachungaji wanakuja mara moja, kwa maana walikuwa hapa juzi wameondoka. Sasa leo mmeingia ninyi. Kwa hiyo unakuta kwamba hatutahitaji tusiingie kwenye mashindano yasiyo na maana. Na sisi tuwe na ukumbi, na sisi tuwe na ukumbi au na center. Center ni hii hapa. Inapojengwa itatusaidia sisi sote kama kanisa. Kama Mungu anatusaidia kuwa na nguvu zaidi, si vibaya kwa siku za mbele vijana pia wakawa na senta nyingine kuliko kugawanya nguvu zetu. Hawa nao wanahangaika, hawa nao wanahangaika. Kwa maana hata wamama hapa wanahangaika tu, hawajafika kwa ndio wamejenga msingi juzi. Tulikuwa na mkutano wao, tukaamua kufanya hata kaharambee kidogo, na hata wanaogopa mvua ikinyesha ule msingi ungeharibiwa, hawajamwaga jamvi, hawana hela, wanasema mtusaidie. Sasa unakuta inabidi tuwasaidie wao pia. Sasa tunagawanya nguvu zetu bure, kumbe tungetumia nguvu zetu vizuri. Wao wakajenga tu madomitari ya kulala watu, sisi tukajenga kumbi. Siku za mbele wakatengeneza hata ukumbi kingine tena, ukumbi wao unaingiza watu 500 kadogo. Ukumbi huu na tuliweka viti hapa wakati wa conference, ilikuwa watu 900 hapa wachungaji, na bado walikaa mpaka nje kwa tuliweka mahema. Wale mlikuwa mnafahamu. Hii ukumbi wote ulifurika wachungaji, walikuwa watu 900. Wale wanajenga kwa ukumbi kadogo watu 500. Kumbe ile pesa ingewekezwa kwa kujenga angalau mahostel. Tukawa wengine wanalala kule wasilipe pesa, wanachukua madaladala wanakuja kufanya vikao hapa kama ni wengi. Kwa njia hiyo ni vizuri tutumie resources zetu na nguvu zetu kwa busara kuliko kuingia kwenye mashindano yasiyo na maana. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo nawaomba ninyi viongozi, acheni mawazo kufikiri mjenge tena senta nyingine. Nyinyi muingie kwenye mpango wa kama msaidia hapa, kama mnasaidia siku za mbele basi mtasaidia. Swala lile la senta ya Tabora, kwa sababu ya hela ambayo nilisema sijui mpango wa kazi ulishatengenezwa, unaweza kuendelea kufanyiwa kazi ikiwezekana hata kurudishiwa mikononi mwenu. Hiyo haina shida kabisa. Maana moja sababu kubwa tuliondoa ule ukumbi, kuondoa senta mikononi mwenu ni hayo hayo mahasala na ulaji. Yaani kila wakati huyu bwana wa Dodoma kwenye kikao kimoja akasema, unamuongeza mgonjwa damu inaisha, unaongeza damu inaisha. Si mtafute kujua chanzo cha inayokunywa damu ni nini? Wakati tunaongelea senta ya Dodoma ya vijana, na ilikuwa ni hiyo hiyo, una madeni makubwa, hakuna mambo hayaendi, na mwisho wa siku mnasema mtusaidie. Sasa tunataka sasa, tutasaidia mpaka lini? Tumtafute huyu ugonjwa anayekunywaga damu ya vijana center, youth center, Huima training. Ni nani huyu anayekunywaga damu ya damu yake? Na ndio tukafika mahali center ni ya kwetu, hata kama ni ya vijana, lakini kama vijana wanashindwa, FPCT haiwezi kuacha tu. FPCT, iweni wazalendo, iweni wazalendo, pendeni kanisa lenu. Yule ndugu amesema yeye ni mzalendo wa dini hii. Sasa uzalendo usiseme kwa maneno, matendo yaonekane. Bwana mzalendo tutamuona hata katika kazi zake. Yuko tayari hata afanye kazi katika hali ya njaa, hadaidai mengi, ili kwanza ajenge kazi simame kwanza. Anajitoa muda wake, anatoa nguvu zake, anatoa maisha yake, anatoa pesa zake. Huo ndio uzalendo maana yake. Ameaminiwa mahali, anahakikisha kwamba mambo hayaanguki pale. Huu ndio inaitwa uzalendo. Hutangulizi faida yako, hutangulizi faida yako, hutangulizi maslahi yako, unatanguliza kwanza maslahi ya kanisa, maslahi ya kazi. Natumaini haya mambo machache nimewapa kama mausia yanaweza kuwasaidia katika kuendeleza kazi ya Mungu katika kanisa letu kwa wakati ujao. Nadhani niishie hapa kwa haya na niseme tu ya kwamba asanteni kwa kuja. Mungu awabariki. Kanisa lenu la FPCT tumejitahidi, tumefanya mengi sana, na mnafahamu tumechagua uongozi mpya.
Kuja kwangu mimi hapa na katibu mkuu tunamalizia tu, tulipata tayari tuna uongozi, lakini kwa kufuatana na katiba yetu na hata mambo mengine tulikubaliana kwamba sisi hiki ni kipindi cha kumalizia sisi. Uongozi mpya unaanza Januari mwaka kesho, wataingia kwenye kazi, na kwa sababu hiyo tulisema wao waendelee kujipanga na sisi tuendelee kumalizia kuweka mambo mazuri ya kufunga funga mafaili yetu na virago vyetu pale maofisini na kukabidhiana vizuri. Na vizuri sana tumeendesha zoezi letu kwa uchaguzi kwa njia nzuri sana. Tumekuwa na amani sana, Mungu alituongoza, mliombea, na sasa tuna uongozi mpya. Askofu Mlenga mnamfahamu, na sasa ndio askofu mkuu wetu wa FPCT, na ataingia ofisini rasmi Januari. Mchungaji Elias Simoni wa Mwanza wengine mnamfahamu, Mchungaji George Mwita ndio katibu mkuu sasa. Wao wanaingia ofisini mapema mwanzoni mwa mwaka. Muwaombe, muwape ushirikiano. Muwape ushirikiano, na sisi pia tutawapa ushirikiano mkubwa sana. Mimi nimeongoza kanisa lenu hili miaka 26 na nataka kuwaeleza kabisa kwamba nina amani sana. Sina shida hata siku. Nina amani tele tele sana. Wale mliokuwepo, niliongoza kikao hapa kwa amani na furaha sana, kwa sababu sikuwa na uchu wa uongozi. Kama ni kuongoza, nimeongoza miaka mingi sana. Kama ni maono nimeweka mengi mengi ya mambo mnaona hapa ni maono ambayo mimi nilizaa kaleta. Miongozo hii mnaona hii tumejenga sana. Na nakumbuka mwongozo huu wa vijana mwaka mmoja tulipokuwa tunaujenga tulikuwa Sumbawanga. Wajumbe wangu wote walilala usingizi, nikabaki na watu wawili. Unasoma mwongozo kifungu kwa kifungu, wengine wamechoka wameshalala. Kazi kweli kweli. Kichwa kinatoa moshi. Lakini mwisho tulitoa kitu kinachoeleweka. Kwa sababu nataka kusema kwamba tumefanya kwa moyo na tunatumaini kwamba Mungu atutaipa ushirikiano wa uongozi, timu mpya ya uongozi wa kanisa uendeshe kanisa letu kwa awamu nyingine kwa wakati ujao. Na sasa kwa kuweka mambo vizuri, uongozi huu mpya uanze ingia Januari. Ni sawa jamani? Ninyi waongozi wa zamani na kamati tendaji, wekeni mambo yenu vizuri, mahesabu, ikiwezekana hata ukaguzi ungefanyika kabla hamjakabidhi. Tutahakikisha tuna katibu mkuu, tumwambie Gibson mkaguzi wetu akague mahesabu yenu mapema sana. Ikiwezekana kabla ya kumaliza kukabidhiana, hata ukaguzi uwe umemalizika, muwe mmejibujibu hayo yenye maswali maswali. Wanapokabidhiwa hawa, wao wamekabidhiwa kitu ambacho kimekaa vizuri. Na kama pia kutakuwa na makando kando, wakabidhiana makando kando, wayaeleze haya ni makando kando ya hawa waliokuwepo, lakini tutumaini yamewekwa vizuri yote. Nataka kusema kwamba uongozi mpya utaingia rasmi kwa mwezi wa kwanza, na kwa hiyo ninyi mnaweza kukaa mkaanza kujipanga lini mtakutana vikao vyenu vya mwanzo wa mwaka. Hata kama mkutana hapa katikati, lakini katika kujipanga tu mambo gani mtafanya kwa mwaka ujao.
Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa ajili ya kazi yako njema ambayo umeifanya. Tangu zamani umekuwa ukichagua watumishi wako kwa utumishi katika nyumba yako, tangu Agano la Kale, Agano Jipya, na hata sasa unaendelea kuchagua watumishi. Tunaweka mikononi mwako watumishi wako hawa ambao umewachagua kwa ajili ya kazi yako kukutumikia wewe katika idara ya watoto na vijana. Wabariki Bwana kwa ajili ya utumishi huu kwa jina la Yesu. Mafuta yako mabichi ya Roho Mtakatifu yatakuwa juu ya maisha yao. Watasimama kama watumishi kwa ujasiri, wakijua ya kwamba wana kibali mbele zako na hata mbele ya kanisa lako. Simama pamoja nao Bwana, wakatumike kwa ujasiri wote na kwa maono kutoka kwako mbinguni. Wewe Roho Mtakatifu uliyewachagua utasimama pamoja nao na hata idara yote Mungu utawasaidia. Tunaweka mikononi mwako tukisema asante katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Ninaomba baada ya kupewa mikono na wazee tukapiga picha, basi na sisi wengine tutapita tuwape mikono ya kuwapongeza.
Ametenda, ametenda, ametenda Bwana. Ni furaha, furaha, oh, ni furaha. Ametenda,
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.